Kanisa limeapa kutobakia nyuma katika mapinduzi yanayofanywa na vijana wa Gen Z ambao wanasisitiza kuwa serikali ya ukweli na haki. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana katika dayosisi ya Mount Kenya South Charles Muturi amesema sasa ni wakati wa viongozi kuwajibika. Kanisa limesema kwamba mabadiliko haya ni ya kudumu, kuona idadi ya vijana humu nchini ni kubwa na bado wengine wanaendelea kukomaa, hivyo kurai serikali kuitikia mazungumzo ya kuwajumuisha vijana katika mikakati yote ya serikali. Akiongea katika hafla ya kusherehekea miaka 40 tangu kuanzishwa kwa kanisa la Kianglikana katika eneo la katika chuo cha Kabete, naibu gavana wa Kiambu Rosemary Kirika ameirai viongozi kuwahusisha vijana, kwani maandamano yanayoendelea nchini ya vijana yanaashiria kuwa wamekuwa wametengwa nje serikalini kwa muda mrefu.
Mwanasiasa, ukiingia pahali popote huko, speak the truth. Only that, speak the truth. Whenever I go to preach, like now I'm going to Kikuyu, I'll preach the truth. If I preach the truth, hakuna mtu ataniaibisha. Nawe mwanasiasa, speak the truth, ambia watu ukweli. Kama huna pesa, uambie huna pesa. Usiahidi watu mambo ambayo hayatafanyika.
They are empowered. They are not cowards. So these things are going to come. They are unstoppable. They're not going to stop. They will go on and on and on and on. So I believe it's not stopping.
We find a generation that is able to express themselves, we should take them positively and actually listen to them.
Hello.
So I want to urge all the leaders, wherever we are or wherever they are, take a moment and listen to these people, listen to what they are saying, because we have actually taken them to school.
Asanteni sana kwa kutualika huku. Naitwa Dr. Eugene Masemo. Mimi ni dentist, daktari wa meno. Tuko hapa na hospitali ya Iraq Medical Center.
They are learned, they are competent in different ways.
Iko hapa Gashio Shopping Center, opposite Junior Academy.
So we need to involve them in decision making. We need to involve them, to listen to them, because they have a lot to offer.
So tuko na tent hapa kando.
Na viongozi kutoka jamii za wafugaji kaunti za Marsabit na